Agosti mwaka jana, Steve alifikishwa katika hospitali hiyo akitokea hospitali ya Makandana wilayani Rungwe akiwa chini ya usimamizi wa mama yake mzazi Debora Mwakyoma. Kote alikopitia Debora anaeleza hakuwahi kubaini tatizo la mwanaye isipokuwa baada ya kufika katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Ila hapa nilikuja mwezi wa 8 ambapo madaktari walijaribu kumwokoa Steven maisha yake. Wajaribu kupima kila namna, wakagundua shida ya mapafu.
Steve ni mtoto pekee wa Debora ambaye ameanza kuumwa kifua tangu mwaka 2019 akiwa mkoani Morogoro na kupitia changamoto mbalimbali.
Tulipima moyo, walikuta shida hamna. Wakampima kifua karibu mara mbili, x-ray, bado hawakugundua shida. Ambapo mtoto wangu alikuwa anagundua kama labda ana anti-TB, lakini baadaye akaendelea kumpima. Akamfanyia operation, bado majibu yakatoka vizuri. Baadaye nikarudia tena kipimo ambacho ni cha scan mara mbili, ndipo akagundua hiyo shida ya mapafu.
Nuru Mniwa ni daktari bingwa wa watoto ambaye anaeleza kuwa hali ya Steve inaendelea vizuri tofauti na alivyopokelewa.
Na baada ya vipimo kadhaa tukabaini kwamba ana tatizo la upumuaji ambayo inasababishwa na shida kwenye mapafu, ambalo linampelekea kwamba anakuwa dependent au tegemezi kwenye mashine ya kumsaidia kupumua.
Kulingana na Dr. Mniwa, Steve hawezi kuendelea na maisha ya kawaida bila kupata msaada wa oksijeni. Hii ni kutokana na mapafu yake kuharibika na kushindwa kufanya kazi ipasavyo.
Hawezi kuendelea na maisha yake ya kawaida kama inavyopaswa kwa sababu hii oxygen concentrator haina uwezo kwamba anaweza kusogea nayo kwa sehemu kubwa sana.
Licha ya kupata usaidizi wa mashine ya kupumua kutoka kwa wasamaria wema, bado Debora anaeleza hofu yake ya kupata mahali salama pa kuishi endapo ataruhusiwa kurejea nyumbani.
Mamangu yupo ana uwezo. Aliolewa na baba mwingine. Alinifukuza nikiwa mdogo sana. Maisha yangu yaliyumba pia, ambapo niliishi kwa watu nikiwa nafanya kazi za ndani.
Tunatarajia kumruhusu akiwa na hii oxygen concentrator na pia tunatarajia pia kumfuatilia kwa ukaribu sana. Kwa vile anaishi hapa Mbeya mjini, atakuwa anaishi hapa Mbeya mjini, tunatarajia kama atapata changamoto yoyote ya ziada, basi kama sisi kama hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, idara ya watoto, tutakuwa tunamfuatilia kwa ukaribu.
Kulingana na Daktari Mniwa, tatizo hilo halitibiki kwa kuwa halina mbadala na mtoto Steve ataendelea kuishi kwa msaada wa oksijeni kwa maisha yake yote hapa duniani na mengine yanabaki kuwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.